Na kocha wa Ulinzi Starlets katika soka la kinadada Joseph Wambua amewapongeza wasichana wake kutokana na ushindi wa 4-0 mikononi mwa Trans Nzoia Falcons Jumamosi iliyopita na kusema umefufua matumaini yao ya kunyakua ligi kuu soka kwa wake nchini maarufu kama KWPL. Wakicheza ugani Ulinzi Sports Complex asili ya Rasoha, aliibuka nyota wa mchezo baada ya kufunga magoli mawili kwa wanajeshi hao, wakati Lucinato na Neddy Atieno wakichana moja kila moja na kutamatisha ushindi huo uliowamotisha kutokana na sare ya 2-2 dhidi ya Zetech Sparks katika raundi ya kwanza.
Game yetu ya kwanza na Zetech ilienda draw, but kwa hiyo game upande wa ushambuliaji kidogo tulikuwa chini, tulipata nafasi kadhaa of which hatukuzitumia. Kwa hiyo wiki tulifanya very good preparation na at the end of the day tumemanage kupata hiyo ushindi na mabao mingi pia. Kila wakati ushindi ukipatikana inaleta ile morali kwa team, ni kitu muhimu zaidi. So imeleta ile motisha, imepeana morali mingi sana.
Wambua aidha ameeleza kufurahishwa kwake na juhudi za mshambulizi Neddy Atieno aliyerejea mchezoni baada ya kuwa nje ya muda akijukumika kwenye kamati ya mpito ya FKF iliyoendesha ligi hiyo msimu jana na kusema atasukuma ajenda yao ya kushinda ligi hiyo.
Nimefurahia zaidi, pia nimemkaribisha zaidi kwa timu kwa sababu ni mchezaji mzuri na kila coach yote anapenda kuwa na mchezaji wa aina kama hiyo. So I think Ned being one of the best strikers we have in our country, na pia kama coach kupata hiyo nafasi kuwa na yeye kwa timu yangu nashukuru tena zaidi.
Matokeo ya hapo jana yalishuhudia Zetech Sparks wakiwalaza Wadadia 3-0 katika uwanja wa Games za Cambridge, ambapo wafungaji walikuwa ni Mona Lisa Chenga, Violet Cheng na Vion Kavere, wakati wenyeji Kisumu All Stars wakianguka 1-0 mikononi mwa Nakuru City Queens katika uwanja wa Moi Kisumu, bao likifungwa na Ruth Chebungei.